Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika imani popote pale mlipo duniani, naam, tunazidi kunufaika na watoto katika madrasa hii na mengi mazuri ambayo watakaotusomea, basi tuyazingatie na tupate ibra kubwa kabisa kuwa watoto wanatakiwa wasomeshwe madrasa ili umma huu upate kuhifadhika na umma huu upate kukamilika kisawa sawa. Naam, mtoto karibu tusomee, ujitambulishe jina lako, wewe ni nani, kisha tusomee kile ambacho umetuandalia. Naam, karibu.
Kwa jina naitwa Mbarku Jamali. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na nizimfikie juu yake. Man adhnaba wa huwa yadhaku, mwenye kufanya madhambi huku anacheka. Dakhala nara wa huwa yabki, ataingia motoni huku analia. Rawahu Abu Naim, imepokewa na Abu Naim.
Naam, ndugu zangu katika imani, hadithi mtoto katusomea, mwenye kufanya madhambi hali ya kuwa anacheka basi ataingia motoni huku analia. Ni kweli leo ndugu zetu wangapi wanaofanya madhambi huku wakifurahi, wakiona kuwa ni starehe, wakiona kuwa ni ufahari, wakicheka? Wangapi wanaofanya michezo ya haramu? Wangapi wanaokwenda mabaa wakalewa huku wakifurahi, wakiona ni starehe, lakini mwisho wake wataingia motoni huku wakilia. Ndugu zangu katika imani, tufanye taa yake yeye Allahu jalla jalalu. Pale ambapo ametuamrisha kutuona basi atuone, na pale ambapo ametukataza basi asituone, ili basi tuingie peponi hali ya kuwa tukicheka. Dunia hii kwa muumini, ndugu yangu katika imani, ni kama gereza. Kwa sababu gani? Atajizuia na mengi sana, lakini kwa yule ambaye si muumini basi ni sawa sawa na yeye kuwa huru. Kwa hiyo tufanye yaliokuwa mema ili tuingie peponi tukicheka, tufanye yaliokuwa mema ili tukiingia peponi tukicheka, na wala tusifanye maasi tukicheka tukaingia peponi huku tukilia, kwani adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali, hakuna ambaye mwenye kuiweza kati yetu. Na mwomba Allahu jalla jalalu kwa baraka zake na rehma zake awasamehe ndugu zetu waliotangulia katika haki, na sisi atupe mwisho uliokuwa mwema, mwisho ambao ameuridhia yeye. Naam, hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.